Unaniitaje leo? Njaa inakusumbua nini?
Kwani chai bado haijaiva?
Wa, bado kidogo lakini inaiva tu sahi. Unasikia njaa?
Eh, kidogo.
Inaiva tu sahi.
Naweza kuuliza kitu? We kweli unapenda brother yangu?
Kiwa mtoto. Kwa nini umeuliza hivyo?
Najua brother yangu anakuanga pastor na anakuanga busy kila saa. So,
We, okay sawa, acha nijibu swali yako. Nampenda sana brother yako, sawa? Hata kama ako busy, hata kama anafanya nini, mimi nampenda tu hivyo venye yako. Usiwahi fikiria simpendi, sawa? Naona nimemwachia anaenda huduma venye anataka, anafanya huduma huku na huku. Ingekuwa mwanamke mwingine angekubali, sawa? Nampenda sana.
Oh, sawa tu, hiyo ndio nilikuwa nataka tu kukuuliza.
We sawa, acha mimi nikaangalie chai. Njaa iache kukuuma hapo ukiniuliza kaa chai imeiva.
Sawa.
Hodi hapa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kushinda. Okay. Hey, sweetheart.
Bibi umerudi?
Niko salama. Mshindaje?
Uko poa.
Hey.
Karibu.
Asante, asante. Najua leo watu wamenitafuta sana.
Sana.
Wah,
Kanisani kukoaje?
Duma ndio tumeimalizia malizia.
Kutoka tu hapa.
Hey, imechoka sana so. Hata sijui niseme nini. Hey. Hapo uko vizuri huko?
Huko tuko poa.
Hey, ni nani ameniulizia? Nimesikia simu zimepigwa kupigwa.
Ni ule tu chair lady na ule mzee wa kanisa alikuwa amekuja kukuona kuna issue.
Hujamwambia niko church?
Oh, nimewambia so walisema watarudi baadaye.
Okay, ni vizuri. Wah.
Alafu babe, kuna chai nimepika naweza
Yes. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Oh, chai. Ah, sawa. Yeah. Naweza kunywa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe kabisa. Maana life ya saa hii inabidi mtu ajipange, si ndio? Mimi mtu akishajipanga angalau aenda atembeze mrembo wake kama vile mimi hivi. So mimi nakwambia hivi, kuna day yenye nitakupeleka nikutembeze mahali ambapo hujaifika. Eh? Lakini story ya kanisa inafaa tuondoke kando kidogo, angalau tufanye mapenzi nini upendo wetu, ndio tukienda kanisani, si ndio? Kwa kama tushapendana, tuko na familia, sasa at least life inaweza kuwa poa ama
Lakini hiyo mambo ya utu huo unaniambianga tu tunaenda tunaenda na hatuendi, tunaenda lini?
Usijali, nitakupeleka sasa hivi.
Lini?
Disemba imefika, nitakupeleka pale ambapo hujaifika. So, hey, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa. Amen, Pastor. Habari zenu? Jambo. Hamjambo? Jambo. Mimi naitwa Pastor Sakel. Sasa tulikuwa tunapita tukaona mmekaa, nikasema at least nipite tujuane, tujue mahali tunashiriki pia mahali church yangu iko, kama mnaweza tujoin. Na dada anaweza mwambia jina yake mwenyewe.
Mimi naitwa Susan Mama Asengo, nashiriki.
Okay, kwa hiyo sasa mlikuwa mnatakaje?
Wewe uko na kanisa pastor?
Yeah.
Naona unajiita pastor, uko na kanisa?
Ndio, niko na kanisa.
Ni vizuri.
Tulikuwa tunawaomba, tunawakaribisha kwa kanisa yetu, mkuje. Sisi tunakaribisha kila mtu.
Kwani niwaulize? Ha? Ama bibi ni vibaya. Nyinyi mnaomba Mungu ama mnataka kutuomba sisi?
Ah, ni Mungu.
Naona umesema unatuomba. Sisi Mungu.
Unajua
Hamaanishi kwamba anamuomba, yani ombi lake, yani anaomba kama mnaweza kuja kushiriki na nyinyi pamoja.
Hai.
Labda hujamuelewa vizuri.
Aha.
Pastor, kwa hiyo story yenyu, hiyo ni ngori kwa saa hiyo, hiyo hatuwezani.
Dada, kwa nini hamwezani?
Basi story ya hiyo kanisa sasa hizi ni ngori kabisa. Juu saa hizi nafaa tu enjoy maisha, tu enjoy maisha. So harakati yenye tutaanza tutakaribia kuseeka. Ndio tutakuja kwa kanisa angalau kanisa iweze kutusika, lakini saa hizi hapana. Wewe ukituona sisi tunakaa nini inafaa tuende kanisa?
Ndugu yangu, naona hata wewe already ushazeeka. Unataka kuzeeka kwa njia gani?
Maisha ni yangu, maisha ni yangu. Hata siku hizi paka mzee hunywa maziwa mzee. Kama hujakunywa maziwa ukiwa kijana utazeeka ukinywa maziwa
Sasa dada, wewe sasa ukianza kutoka na mzee kama huyu hataki kanisani.
Aha, ako tu sawa.
Ako sawa namna gani mnapotea?
Kwani unamtaka pasi?
Si kwamba namtaka.
So so
Mbona unataka kuharibia pastor jina?
Unajua shetani ni mwongo kabisa.
Umeona shetani? Ha? Umeona shetani na macho? Umeona Mungu na macho? Tokeni. Tokeni. Tokeni msituharibie mastari yetu.
Sio hatuwezi kulaumu.
Tokeni hai bwana.
Hatuwezi tukawalaumu nyinyi, ile kitu inaongea ndani yenu.
Hata utachikonga hapa hivi mzuri. Inama uende.
Lakini sasa acha nimwambie, ile siku utataka kutafuta Mungu utakuwa umechelewa.
Atuja.
Sawa?
Mapasi wamevaa makoti. Na mnakunywa makaa, mnakula mabibi za watu. Kwendeni.
Kwanza ni kama walikuwa wanataka pesa.
Na siku hizi pasa kuja kwa mfano kama vile tumekaa hapa hivi. Ukiona tu akiwapigia story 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 mrake muamini, anawaambia sadaka.
Watayarisha na kutoa sadaka.
Cheki, nimetembea na fegi. Uko na nari ama?
Siwezi kosa.
Alafu inayo kajaba. Shikisha. Hivyo jugu na gomba ziko.
Leo sijakuwa na kati. Na wewe niache.
Oh.
Harakisha.
Naileta za ovyo.
Unajua nimetafuna hii kitu bila hata gomba.
Hebu shikilia hivi vile.
Kwani upepo imetumwa na Kashagoni?
Manze. Vile unijenge.
Na mbona nasikia kutoroka hivi? Kwani umebadilika ukakuwa adui?
Hey, imeiva hii. Jua mada leo ametusota.
Na kwani nitakuonja hiyo hapo? Na uchunge, unajua unaweza anza kuona mashetani sasa hivi.
Oh, zarada.
Bwana Yesu asifiwe.
Cheki Omorio, nani amefinywa?
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Mbona mimi nasikia hiyo sauti ni kani ya Wajackoyah.
Sikia ifala.
Dada, naitwa Pastor Sagiel na tumetumwa hapa na neno la Mungu.
Atumesema unaitwa nani?
Pastor Sagiel.
Sasa unaona mtu.
Oya, mjisikia huyo. Hata si wakembi.
Dada, naomba ongee nao.
Sijui nasikia naimbiwa kwa masikioni.
Vile zimeshika.
Mimi naitwa Suze, Mama Assembly
Su?
Ati
na
Hadi susu.
mama nani?
Oe.
Ati unaitwa mama nani?
Unatumianga hii?
Cheki.
Oza, unajisikia ama?
Dunia ime.
Hadi pasta?
Mungu awasamehe.
Sawa Wajackoyah. Tunaweza vibe.
Pastor Sagiel, not Wajackoyah.
Kwa hivyo tunaweza vibe.
Basi Wajackoyah.
Ah, ni Sagiel.
Unachekiaje madhe?
Mimi situmii hizo.
Sikia hiyo venye usikie.
Naomba mtupee muda kidogo kama mnaweza tusikiliza.
Unaweza onja hii.
Onja usikie venye utakuwa hai.
Sawa.
Dada zangu, Mungu anawapenda sana. Ukisoma kitabu cha John 3:16 kinasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Umeshika.
Amen. Amen.
Sasa dada yetu wasaidiaje?
Amen. Umemaliza? Sasa
Kani mjitoe. Oya, oya.
wape wapige pafu mbili kwanza.
Ah, jitoe tu.
Patia Pastor Mackenzie kwanza kidogo.
Sijui pastor nini nini unajitoa bro.
Na pasta isa nisaidia na shika cheki. Unajua pasta ni wa
Shika sadaka, shika.
Hapana, tuko sawa.
Sasa pasta suniachie za macho.
Aniachie za kishachi jioni.
Unajua nimesikiza neno.
Oya. Endeni huku. Mnakuja hapa na zime nice.
Na nikuulize, mbona mimi nilikuwa naona ni kama amesimama huku na ametokea huku?
Ni wangapi kwani? Si wamekuwa wanne.
Nairobi nilikuwa nadhani maisha itakuwa mzuri huko Nairobi. Kila kitu haiendi. Maisha imekuwa ngumu. Sijui mbona nateseka. Na nikisema nirudi Kakamega, mamangu hayuko, alikufa. Babangu pia alikufa hako. Sasa nitaenda wapi? Ai.
Ndugu. Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Sagie. Sasa sisi tulikuwa tunapita hivi, tukaona umelala hapa, tukasema tukuongeleshe, kuna shida gani kwani?
Ah, Pastor.
Eh.
Shida yangu ni mingi sana.
Shida gani?
Pia Kiswahili sielewi mzuri.
Eh.
Tuongee yako kidogo. Kwetu ni Kakamega, nimetoka Kakamega.
You mean wewe ni Mluya?
Eh.
Kwa hivyo Kwa hivyo Kiswahili huisikii vizuri.
Kakamega. Mbona hapo?
Huyu ni Mluya mwenzako, kama mnaweza ongea Kiluya, labda ongelesha Kiluya tuone kama atakwambia shida yake. Nasikia hasikii Kiswahili vizuri.
Oh bro. Mwane. Shida nshina?
Ah, analo Maluya.
Eh. Ndi Mluya.
Sasa ngona zilwanyi.
Wa?
Ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi kabisa. Hodi.
Wewe, nilikuwa viatu.
Eh. Ingia, naweza ingia tu kama unaweza toa pia. Bwana Yesu asifiwe.
Mbona umerudi?
Eh, nimerudi na mgeni.
Nini?
Hai, sis, mambo. Karibu karibu. Na hizi ungeacha tu hapo. Ungeacha tu hapo nje.
Eh.
Eh.
Si wachangi viatu nje wewe.
Sawa basi, weka tu hapo. Mahali umesimama. Alafu karibia. Eh, nimekuja na mgeni.
Karibuni, karibuni.
Asante. Eh, karibu.
Nitakaa tu hapa.
Karibu, karibu kwa kiti.
Eh, karibu. Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Anamaanisha Bwana asifiwe.
Eh.
Sawa, ni sawa.
Kwani usikii Kiswahili?
Asikii Kiswahili, hata dada Susan ndiye amenisaidia kuongea naye tukitoka church.
Ah.
Na anasema ni Mluya anatoka Kakamega.
Unaitwa nani?
Jina. Name.
Oh, jina. Mimi Shimuli. Shimuli.
Anasema Shimuli. Hiyo ndio jina ya huko kwao eh. Hata hii jina imenitatiza. Lakini hajakula chochote. So sijui kama utamshughulikia kidogo.
Acha kuna chai, acha tu nimwekee. Karibu, karibu.
Kuna chai? Mwekee, hajakula kitu. Unajua tumempata amekaa tu.
Karibu.
Bro, sasa huyu ni nani? Hewe unaweza tuletea hadi wezi kwa hii nyumba.
Hapana, usiseme hivyo. Unajua nini? Unajua Mungu anatumia njia zozote kuona kama kweli wenyewe unamfanya unatenda njia ambayo ziko sawa kwa neno lake. Unaona? Sisi tumekuja tukampata amekaa pale, anasema hajakula kitu, hana pahali pa kuishi. Na mimi juu ni mtumishi wa Mungu, siwezi sia kitu kama hiyo alafu nimpite. Kunywa tu. Pia nataka maji. So usiseme anaweza kuwa mwizi, sawa?
Ni vizuri basi tu, saidia tu, Mungu atakubariki.
Amen, amen, amen. Hey, acha kuletea chai ukunywe ndio tuangalie kama wanaweza pika chakula ukule.
Karibu. Karibu chai. Ngoja nikuwekee sukari.
Ah. Jiwekee. Hmm? Zoea tu, haina shida. Kunywa tu venye umezoea. Lakini ungeweka hapa ingekuwa vizuri.
Ah.
Hapa. Unalamba ndio unakunywa? Mm. Leo tumekutana na mangine kweli. Sikuwa na stress. Baby, nataka kuongea na kidogo.
Sawa, haina shida.
Kunywa tu. Ndio tuongee kidogo.
Hapo kwa pasta vitu ni tamu kweli.
Sasa babe, fanya hivi, huyu mgeni tumemwokota pale barabarani na alikuwa kwa hali mbaya kabisa. Na sasa juu mimi ni mtumishi wa Mungu na tumekuwa na dada Suzi. Mimi nikasema pana, wacha niende naye kwangu, juu ameniambia hana mahali pa kulala kabisa na kwao ni Kakamega. Sasa ni vizuri pia, unajua pia Mungu anatumia njia mingi kuona vile unaweza saidia mwenzako, si ndio? So mimi nikaona nikuja naye hapa, tuwe tukikaa naye hapa hadi ile wakati atapata kazi, na tutakuwa tukishiriki naye, akipata kazi afanye kazi. Na hilo mimi naona ni kitu ya muhimu sana. Sijui upande wako baby unaona namna gani?
Babe. Wewe mwenyewe unajua tu hii nyumba yetu venye ni ndogo.
Najua hiyo.
Hata kama ni kumsaidia basi usingemchukulia nyumba yake umbaie vitu at least aishi mahali. Sasa hii nyumba ni aibu gani surely? Tuishi aje na yeye hapa?
Unajua kusaidia mtu au angalii mambo na aibu. Atalala tu kwa kiti. Na sometimes unajua tunapanga pia kuhama. Tukishahama tunaweza amua tumwachie nyumba akae hapa.
Si basi at least tukihama sasa ndio akuje, hata anaweza kuja kuishi na sisi. Hii nyumba ni ndogo.
Unajua Mungu ako na sababu, kwa sababu yeye hata labda yeye ndiye atakuja kwa hii nyumba kufungua njia ndio tupate hii nyumba kubwa. Unaona? So Mungu ako na wakati wake. Sasa tukianza kusema tupate nyumba kubwa kwanza tungempata kweli?
Anyway, sawa.
I hope hujasikia kinyongo kwa roho yako.
Sawa, sawa. Nataka kwa muda gani?
Sasa mambo na muda, hiyo ndio tuwezi panga saizi. Wacha tuone, unaona hata venye afya yake iko nini. Unaona hata hana nguo. Tumjue venye atajipanga ndio baadaye tutamjua kama tutamwacha kwa hii nyumba, sisi tuchukue ile nyumba tulikuwa tumejenga kule, si ndio? Itakuwa ni ya muhimu.
Sawa.
I hope uko sawa.
Wewe ndio kichwa ya nyumba, sasa ukisema ushasema.
Ndio maana nakupenda pia. Sasa sio twende tukae naye atashindwa kwani
Sawa. Mimi sina shida.
Huyu ni wa Kakamega ugali.
Karibu. Ingia, mlango iko wazi. Oh.
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Uko mzima, asante.
Karibu. Yeah.
Umeshindaje?
Niko poa.
Eh.
Na leo umekuja peke yako, umeacha wapi bwanangu?
Oh, Pastor Ezekiel wameenda na wachungaji wengine kwa mkutano. Kuna mahali nimeambiwa kwamba na mkutano wa wachungaji. Nikaona mimi siwezi kaa kanisani, nikuje kwa nyumba at least nipumzike, nimechoka sana.
Oh. So hakuji?
Hawezi kuja saa hizi.
Na leo uko smart.
Asante.
Umependeza.
Asante sana.
Alafu usiogope azi. Nilikuwa nataka kukuuliza sasa vile nilikuwa nakwambia si nimeishi na wewe vizuri. Alafu nimeona pia wewe si mtu mbaya. Pia uko handsome. Hata wewe umeniangalia, si unaona niko sawa?
Ah, uko sawa, mimi naona uko sawa kabisa.
Alafu unajua pastor huwa anashinda kila saa maombi.
Usiongee tu, usinikuze tafadhali.
Haina shida. Pastor huwa anashinda kila saa maombi, maombi, akuje nyumbani. Sometimes as in hata akienda mbali, si unaona kama sasa hivi umeniambia naenda na hata hakuniambia naenda. Sasa mimi nilikuwa naona as in kuna kazi yeye afanye kama mzee wa nyumba, kama mtu ameoa, as in sijui kama unanielewa.
Sikuelewi, unless uniambie vizuri, sikuelewi kabisa.
As in inamaanisha kimapenzi.
Mapenzi? Mapenzi aje sasa?
Usijali. Alafu usiogope.
No, please, mimi nimeokoka.
Usiogope aki.
Please, please. Nimeokoka na nimelewa na mume wako.
Hata mimi nimeokoka. Lakini pia kama binadamu niko na hizo feelings.
Feelings za nini bana? Oh Jesus.
Usijali.
Please, please. Jesus, please.
Aki.
Jesus. Lakini wewe ni mke wa mchungaji.
Usijali.
Ah.
Amka. Usijali. Sawa. Hakuna kitu mbaya. Achana na yeye. Si ameshindwa kazi yake.
Shit. Jesus.
Babe. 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 Babe, nini babe? Hey, babe, amka guy. Babe, I'm sorry, aki guy. Babe. Babe, amka guy. Guy. Babe.
Songa umeniingiza kwa shida. Nilikwambia.
Acha kuniambia na naona amki babe. Babe, aki I'm sorry.
Wewe, mimi nimeenda.
Unaenda wapi guy? Surudi unisaidie.
Mimi nimeenda. Wewe ndio umeniingiza kwa hizi shida zote.
Unaenda wapi? Sikuja unisaidie.
Nilikwambia. Mimi nani? Mimi nimeenda.
Usiniache.